Na ninatamani hili, moja ya vitu ambavyo ninakusifu ni mtu ambaye huwa unasema kile kinachotoka moyoni. Ni nini umekuwa mtazamo wako kuhusu kanisa la Waadventista wa Sabato, na ni nini mtazamo wako kwa sasa wa kanisa la Waadventista wa Sabato?
Angekuwepo mke wangu hapa Dr. Rose, ungesikia asubuhi nimempigia simu nikamwambia wako ndugu zako wako Sabato waache waendelee.
Amen.
Waendelee. Na nitampigia shemeji yangu mmoja kwa Mafinga kwa Sabato, nitamwambia endelea.
Amen. Amen.
Na unajua unaweza ukaniita ukaona kama umeniita kwa bahati mbaya, umeita tarumbeta.
Amen. Amen. Amen.
Kuna mtu hapa alihubiri hii tarumbeta hii. Hainyamazi tarumbeta hii. Kwa hiyo itakwenda kupiga kelele mpaka watu wote wasikie.
Amen.
Kuna mhubiri hapa alihubiri kwa anamwangalia, alikuwa kama ananihubiri mimi ndio tarumbeta yenyewe sasa. Kwa hiyo hapa mmeihubiri tarumbeta, mmeileta tarumbeta.
Amen. Amen. Amen.
Ndio maana nikasema katika kila ubaya kuna faida.
Amen. Mm, mm,
Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam hata wabaya kwa siku ya ubaya, kwenye Mithali 16 mstari wa 4.
mm,
Na wakati mwingine niliwaambia ile siku ya kwanza, ombea ubaya uje siku zote, ubaya una faida.
mm.
Kwa hiyo mimi wakati mwingine nimekuja hapa namshukuru Mungu sana. Hii ni tarumbeta.
Amen.
Mtazamo wangu wa kwanza nilikuwa naona sielewi, lakini hapa nimeelewa.
Amen. Amen.
Nimeelewa.
Amen.
Mbele za Mungu nasema hii sio kwa sababu niko kwenu hapa, mtanisikia kwenye mitandao humo nitakachokisema.
Amen. Amen.
Nimetengeneza tarumbeta atakayepigwa sio mchezo. Na mimi Tanzania kiwanda changu mdomo.
Amen.
Uking'oa meno umeniua. Sitengenezi nondo wala tofali mimi. Sasa hapa nimeipata mada ya kusema.
Amen.
Waandishi wananisubiri huko, wananipigia, wananisubiri uko wapi?
Amen.
Naambia niko kwenye makambi ya Wasabato, uko wapi?
Mm.
Mpaka Marekani, Dallas, Texas.
Mm.
Watu nimewaambia niko kwenye makambi kwa Wasabato na starehe, naona raha sana.
Amen.
Nahubiriwa, naimbiwa nyimbo utafikiri mfalme fulani.
Amen.
Kwa hiyo hii imetengeneza tarumbeta.
Mm. Amen.
Mwambie jirani yako tumeleta tarumbeta.
Barikiwa sana mchungaji. Niulize hili swali la mwisho kwa sababu ya muda wetu jinsi ulivyokaa. Ikitokea unakutana na Waadventista wa Sabato huko unakokwenda, una hawa utakaowaacha mahali hapa baada ya makambi, unaweza kutoa wito gani sasa kwa waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato, lakini na waumini pia wengine wa madhehebu mengine ambao utakutana nao?
Haya makusanyiko ya kukumbuka sikukuu za kikanisa ni muhimu sana kufanya sikukuu za kikanisa, sio za kidini. Kwa sababu sikukuu zetu za kidini nyingi zina mambo ambayo sio sikukuu.
Yes.
Tokeo lake mwisho linakuwa mambo ya ovyo juu. Lakini tunataka kuona sikukuu za kikanisa namna hapa. Hakuna wanzuki hapa wala raga.
Mm.
Watu wanamtukuza Mungu juu. Sikukuu zetu sisi mwishoni kuna raga, kuna wanzuki huko, kuna mnazi, mtu anayumba, anaongea Kiingereza na Kifaransa.
Mm-hmm.
Hapa tupo vizuri, tunakwenda kwenye sikukuu tu.
Amen.
Ni vizuri turudi kwenye sikukuu zetu. Mimi mara nyingi nalia na muongozo wetu huu.
Amen.
Hii Biblia inasemaje? Na Wasabato wazuri kwenye kubaki kwenye uimbaji wa Kikristo kabisa. Hawakiimba unajua wa Kristo. Sisi siku hizi tumekwenda mbali.
Mm-hmm.
Tunaimba watu wanacheza, tunafikiri wamekanyaga kaa la moto. Tunafikiri tuna degedege mpaka unaogopa, you know? Lakini Wasabato wamebaki kwenye neno, kuchambua neno.
Amen.
Na mtu yoyote ukizungumza anakuambia hivyo, hao jamaa kwenye neno wako vizuri sana.
Amen. Mm.
Kwenye kuimba kwao, kwenye neno. Msiache hivyo vitu. Sababu utambulisho wetu ni ninyi sasa.
Mm. Mm.
Kwenye utamaduni utambulisho wetu Mmasai na Msukuma, au sio?
Yes.
Kwenye Biblia mmebaki peke yenu.
Amen.
Sisi msitoke hapo wapendwa, tutajivunia ninyi hivi.
Amen. Amen. Amen.
Mmebaki kwenye neno. Sisi sasa hivi tunaimba kama tuna degedege. Sasa hivi tumepata kideli. Kwa hiyo mimi nasema ukweli wapendwa.
Amen.
Nabaki hapa hapa. Na hii nitaisema wazi, sio maneno tu. Naisema wazi. Sisemi kama nawapamba hapa. Umri ukizeeka unasema kweli.
Mm.
Maana utegemei chochote.
Yes.
Hapa raia wa nchi mbili, mbinguni na duniani. Uko mapokezi ya mbinguni wakati mwingine.
Mm.
Kwa hiyo mimi nasema neno na utambulisho wa uimbaji wenu msiuache.
Mm. Mm. Amen.
Ubaki hapo hapo na makambi msiaache.
Mm.
Njooni na watoto wenu. Mimi jana niliona yale nilikuwa sijazunguka kule nyuma.
Mm.
Niliona vile vihema watu wamejitoa sadaka.
Mm.
Sadaka ya muda. Hakuna sadaka ngumu duniani kama ya muda.
Yes. Yes.
Mungu ataukumbuka muda. Watu wengi usikia hawapendi kuimba kwaya.
Mm.
Watu wengi wanapenda kuimba kwaya, sadaka ya muda.
Mm.
Wale watu wote wanaoyumba wale wote waimbaji wale.
Mm.
Ukiona mtu anatikisika mwimbaji, ungekwenda kumdai jelo hapo. Analipa, unaona, wote, lakini hakuna sadaka ngumu duniani kama ya muda. Hii sadaka ya muda Mungu anaikumbuka hii. Msiache haya mambo wapendwa, kweli mimi nawaambia.
Amen. Amen.
Uimbaji wenu ule ubaki ule ule.
Amen.
Msicheze hapa kama mmepata kideli. Alafu hii Bible ibaki hapo hapo Bible, makambi yaendelee.
Amen. Amen.
Na mimi niko da, nikisikia makambi popote utanisikia naenda.
Amen. Amen.
Naenda kushiriki. Wewe utanisikia niko kwenye makambi, sio kufanya huduma, kushiriki tu.
Amen. Amen. Amen.
Tunapona, tumezoea kuhubiri tu, lazima tuhubiriwe pia.
Amen.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.